Kumekuwa kuna ongezeko la wachezaji ambao nimeona kwenye mazoezi leo, Awesu Awesu pamoja na Willy Onana. Kwanza ningependa kufahamu kwa Willy Onana kuchelewa kwake kumetokana na nini kuingia katika kambi, lakini na uingiaji wao leo hii, kocha anazungumzaje?
Tunashukuru kwamba wamefika salama na kama unavyoona tayari washajiunga na wenzao katika kiwanja cha mazoezi. Hilo ni swala moja, lakini swala la pili ni swala kama uliuliza kwa swala ya visa. Kuna mengi yanazungumzwa na watu kwamba sio nini substitution nini, lakini ukweli unafahamu kila nchi ina taratibu zake, kila nchi ina taratibu zake. Hasa wenzetu wanaotoka West Africa kwenye nchi nyingi kidogo wao wamekuwa wakipata matatizo ya kuweza kuingia. Kwa hiyo kidogo swala lake lilikuwa limecheleweshwa kwa ajili ya kupatikana utaratibu wa kupatikana visa, lakini kama unafahamu naye alichelewa kutoka nyumbani Kamerun kuja Dar es Salaam. Lakini hayo yote sasa sio ya msingi. Cha msingi ni kwamba Onana ashafika, yuko hapa na kama hivi unavyomuona kwamba anaendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu ujao.
Maandalizi ya Simba Day kimkakati kwa kocha, benchi lako na wachezaji wapya kuelekea Simba Day jijini Dar es Salaam, nini ambacho mnaendelea nacho?
Ya kikweli kama unavyofahamu kwamba kila mchezaji hapa mpya, lakini makocha pia wamekuwa wakiwa na hamu sana kutaka kujua Simba Day. Kama unavyofahamu Simba Day ni tamasha kubwa sana kwenye ukanda huu wa Afrika na likuwa ni gumzo kubwa. Kwa kila mchezaji anapokuja anataka anakuwa na hamu kutaka kuiona Simba Day, lakini pia akiwa na hofu kwamba Simba Day full house, uwanja unakuwaje, wale watu wako vipi? Kwa hiyo katika mazungumzo ya kila siku ni hakuna sehemu ambapo wachezaji wapya au watu wapya wanakosa kuiongelea Simba Day. Kwa hiyo wanakuwa wakiongelea Simba Day kwa maana wakiwa na shauku, lakini pia wakiwa na hofu, kwa sababu wakisema watu 65,000 ninakwenda kutambulishwa mimi, alafu unajua kitu kama hicho.
Wiki ya pili naamini sasa ni muda ambao umefika kwa mechi za majaribio. Hizo mechi za majaribio ambazo ndo mnaanza rasmi, tofauti na taarifa zilizozagaa, zinaanza lini na zitakuwa mechi katika muda gani?
Kimsingi mechi zipo na tutaanza kucheza mechi Jumatatu hii. Tutaanza kucheza mechi rasmi Jumatatu hii. Kwa hiyo tutaanza kucheza Jumatatu hii mechi. Mechi ya kwanza itakuwa saa 11:30 kwa saa za hapa. Tutacheza na timu inaitwa Suez Canal FC. Ni timu ambayo inamilikiwa na mamlaka ya Canal Suez Canal ya Salt. Sawa. Baada hapo tutakuwa na mechi zingine tatu au nne. Kama nilivyosema toka mwanzo kwamba tutakuwa na mechi zisizozidi tano na zisizopungua nne. Kwa hiyo tayari tuna mechi tatu tusha confirm, bado mechi mbili ambazo tunasubiri confirmation ambazo tunaweza tukacheza tarehe 28 na tarehe 29. Lakini mechi ya tarehe 22 iko confirmed, mechi ya tarehe 25 iko confirmed na mechi ya tarehe 27 iko confirmed.